Kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, oh my God, huyu mwanaume ni mromantic. Guys, Prince Indah ni mromantic, na ndio kwa maana huyu jamaa anaimbanga nyimbo za mapenzi. Oh my God, huyu jamaa ameweza kuvunja rekodi ya Waluya na Wajaluo. Hakuna mwanaume yoyote katika Waluya na Wajaluo mwenye ameshawahi kuenda kuoa mwanamke kutoka kwa umaskini, yeye akachukuana na mwanamke, my friend, kutoka kwa umaskini na akaenda tena akapeleka mahari, akafanya traditional wedding, my friend, ya bei kali zaidi Kenya. Hakuna Mluo ama Mluya mwenye amewahi kufanya hivyo, ladies and gentlemen. Wacha tupatie huyu Prince Indah kongole, kongole, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza, my friend, mwenye ambaye anaonekana ako na pesa kuweza kuvalue maisha ya mwanamke. Wanaume wengi huku nje, ladies and gentlemen, hawavalue mwanamke mwenye wamezaa na yeye. Once mwanaume ameshazaa na wewe mtoto, wewe uko na vidonda, uko na stretch marks, let me tell you, huyo mwanaume hata kama hakukuwa amekupelekea mahari, kukupelekea mahari itakuwa ni vigumu. Wengi hata wana plan hata kukudivorce, wana plan hata kukufukuza. Oh my God, wana plan hata kukufukuza kwa sababu you are no longer beautiful. Unaona, we ushakuwa second hand. Lakini huyu Prince Indah, ladies and gentlemen, ameweza kupruvia ulimwengu ya kwamba alipopenda huyu bibi yake kwa jina Winnie, alimpenda vizuri sana, alimpenda, kuna kitu aliona kwake, na wakati alianza kulala na yeye alimzalia mtoto msichana. Wakaomba Mungu awapatie mtoto kijana pia. Jamaa akaenda tena akajaribu kufunga bao na akazalisha huyo msichana mtoto kijana, mtoto handsome, mwana murahi, mtoto mzuri, mtoto mwenye ameweka nyama, ladies and gentlemen. So huyu jamaa huu ndio ameona ni wakati mzuri wa kupeleka mahari kwa kina bibi yake, na unaona jamaa hakupeleka ng'ombe moja, hakupeleka ng'ombe mbili, alikomboa pikapu mbili, akaweka ng'ombe, ladies and gentlemen, akaweka ng'ombe 16 na mbuzi 4, guys, akapeleka moja kwa moja hadi kwa kina msichana. Unaona? Akaenda akaambia wazazi wa msichana ya kwamba mapenzi yenye mtoto wenyu amekuwa akinipatia ndio imekuwa ikinisaidia mimi kukuwa mwandishi wa nyimbo za mapenzi. Unaona? So nyimbo zake za mapenzi, ladies and gentlemen, amekuwa akiandika mistari kutokana na ile mapenzi yenye huyu madamu wake kwa jina Winnie amekuwa akimpatia. Unaona? Kama sio huyu mwanamke kumpea mapenzi ya namna hiyo, huyu jamaa hangewahi imba wimbo ambazo zinaweza fanya watu, my friend, wasikie ni kama, yani, let me tell you, huyu jamaa anaimbanga wimbo, mimi sisikiangi anasema nini, lakini nasikianga tu mapenzi, my friend. Eh? Anaongeange wasiwasi na ana monge mdomo mingi. Huyu jamaa anaimbanga vitu mpaka unasema ana wana kawano ana wana na wana mawana ana nikanyo. Unaona vitu, nyimbo mzuri. Mimi nataka niwaambie guys, mimi Kenya, wacha nikwambie, kama kuna tribe inajua kuimba nyimbo za mapenzi, nyimbo zenye unasikizanga hivi hata kama usikizi nasema nini, but my friend, wanaimba vizuri, ni Wajaluo. Nyimbo za mapenzi Wajaluo. Mnasijui kama mnanipanda. Yaani angalia kutoka kwa Tony Nyadundo. Kumbuka zile nyimbo za Tony Nyadundo wenye huyo jamaa alikuwa anaimba. Lakini nyimbo za Mungu, my friend, wacha nikuambie tribe yenye najua kuimba nyimbo za Mungu ni Wakikuyu. Nyimbo za Mungu wachia Wakikuyu. Wakikuyu wanaimbanga nyimbo za Mungu mpaka unasikia ni kama yani zinatoa nyoka pangoni. Yaani wanaimbanga mpaka unasikia mbingu zimefunguka. Unaona? Wacha Waluya nyimbo zenye tulikuwa naimbiwa za Kiluya zenye, oh my friend, sijui nitakwambia nini guys. Waluya ni nyimbo chache sana, na mwenye alikuwa anaimbanga nyimbo za Kiluya Nzuri za Mungu mpaka unasikia uko na furaha. Alikufanga. Alikufanga, ladies and gentlemen. So, ladies and gentlemen, it is a very, very good moment seeing something like this in my life. Kwa sababu kuona marafiki wamejitolea kwa mali, wameamua kwenda kusupport mwanaume mwenzao kupeleka mahari. Na hii, my friend, mahari, wacha nikwambie, watu wengi wanaiconfuse na harusi. Hii sio harusi, ladies and gentlemen. Hii ilikuwa tu ni pre-wedding, ladies and gentlemen. Sasa huyu jamaa after kutoka hapo ana plan sasa kufanya wedding kubwa. Ana plan kufanya wedding kubwa, na hiyo wedding inakuja very soon. Unaona? Kwa hivyo mngoje, mngoje tu sasa harusi itakuwa. Lakini wale watu ambao mna analyze stories za huyu Prince Indah mkisema ya kwamba bibi yake hakukuwa amevalia vizuri, alivalia vibaya, hajui kuvaa, ladies and gentlemen, nyinyi wenye mnamuongelelea vibaya, wakina Diana Rose pale TikTok wana analyze hii pre-wedding as if ni wedding. Hii si wedding, my friend, hii ni pre-wedding. Na hakuna mtu dunia hii mwenye ashaifanya pre-wedding expensive kama hii, nguo za zimeshonwa na mtindo wa hali ya juu namna hii. Hakuna mtu ashawahi fanya kitu kama hiyo. Kwa hivyo wakati unakuja kuanalyze ukisema ya kwamba bibi yake alikuwa amevaa vibaya, sijui watu walikuwa wamevaa vibaya, sijui bridesmaids walikuwa wamevaa vibaya, that is very bad. Hiyo haikuwa harusi, na zile nguo zilikuwa pale ni nguo za kitamaduni. Ndio maana unasikia inaitwa traditional wedding. Hiyo, my friend, ni traditional marriage yenye ambayo sasa hao watu walivaa nguo za tradition. Unanipata?
Sasa ona, sasa umeona hiyo nguo? Umeona sasa hiyo nguo vile iko?
Oh.
Hii hata ni kama juu alichukua some Nigerian nini chini, akachukua Indian culture, akavaa sari chini.
Alafu the corset is not corseting. Like I think they were trying the Vicky James corset and it didn't really work.
No, it's not. No, that is
By the way, unaona nguo ya Indah? Sasa hii ndio ule father mwenye anakuwa coronated kabisa. Hata vile amejishika mkono, si unamuona? Hii ni coronation ya Catholic bishop. Hii ni ya bishop kabisa, ama tunachagua pope hapa. Unaona hata hii meza watu wanataka kukula Palm Sunday.
Wangefunika.
Hii ni Palm Sunday, I'm telling you. Unaona hata hiyo meza vile wamekaa wakajipanga huko.
They would have covered the tables though.
The bride should not have had a stocking on her dress. That is an injustice.
Diana with the stockings, like you have a personal vendetta.
he's talking there.
No, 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 they look ugly. Hapana, sasa unaona vile inafanya inakaa ni kama ako na colors mbili. It's like she has two colors.
Wait, is Winnie the bride D? Is Winnie the name of the bride?
Yes, Winnie is the bride. She looks like she has two colors.
Guys, hapo tumesema Winnie hayuko comfortable.
Ndio huyu.
Diana, the fact that imesemekana huyo msee kuna mtu ameleta side chick kwa huyo msee also makes the bride more uncomfortable, by the way.
Lakini nyinyi wenye mnatoa makosa mkisema ya kwamba walivaa vibaya, tuonyesheni nyinyi wakati mlikuwa mnafanya pre-wedding yenyu mlivalia aje? Mulivalia aje? Tuonyesheni nyinyi vile mulivalia, sio kukuja kuanalyze harusi za wengine na ili hali nyinyi wenyewe hata harusi hamkufanya. Harusi hamkufanya, mlituma tu mahari kwa simu na M-Pesa. Na pia huyu jamaa akifanya hii yake hakuwa anataka kuimpress mtu yoyote. Yeye alikuwa anafanya hii kitu kuimpress bibi yake na ma in-laws wake. Unaona? So hakukuwa anafanya ati ndio ati apewe sifa ama ati ndio no. Hizo ndege zenye ambazo mnaona zilikuja pale, nimeona watu kwa mtandao wanampiga vita, wanamwambia mwanaume ni mjinga sana, mwanamke mwenye umezaa na yeye, mwanamke already, mwanamke ni useless, mwanamke mwenye ashazaa, unaendaje kumpelekea mahari nyingi namna hiyo, una spend pesa mingi namna hiyo, mandege mnakomboa ndege, asifu ni yeye ndiye alikomboa. Huyu mtu ako na marafiki matajiri wenye wanaweza afford ndege, walikuwa wamekuja kwa hiyo pre-wedding kumsupport wakitumia ndege. There is no way tena itakuwa ati ni yeye ndiye alitoa pesa kwa mfuko akawakombolea hizo ndege ndio wakuje nazo.
Sasa watu wameshift tena, wanasema ati ni Indah ndio ame waste pesa, wakati watoto Kenya wanateseka na njaa, wakati familia zinalala njaa. Hizo pesa zote angepeleka asaidie maskini. Na wale wenye wanaongea hivyo wakitype kwa Twitter huko kwa messages mbaya mbaya ni wanaume pia, wao wameoa labda wazungu huko ng'ambo, wanakula manyama na masausage kwa mafriji, ladies and gentlemen, yeah, wakianalyze na wao wenyewe ni wachoyo, hata pesa zao hazionangi jua. Hao ndio watu ambao wanakuwa mstari wa mbele kukuja kukosoa mwenzao. Huyu jamaa yeye ndiye alioa bibi na alijua uzuri wa huyo bibi. Yeye wakati alipata mwanamke anajua huyu mwanamke ana worth nini. Kama bibi yako ana worth nothing, my friend, then pambana na hali yako. Wachana na wale watu ambao wanajua mapenzi ni nini. Waoe, my friend. Wewe usioe, hakuna mtu anakulazimisha, usiyeioa. Pesa zako za mahari chukua, peleka kwa children's homes, ziende zikakuliwe na mayatima huko. Yes. Ndio maana unaona hata wanaume wengine huku nje, wacha nikuambie, wanaoa leo, kesho wanaacha mabibi. Kwa sababu wanaume kama hao washajua once umelala na mwanamke, my friend, ladies and gentlemen, hakuna haja ya kumpelekea mahari kwao, kwa sababu already hana value tena, kwa sababu usham misuse. Juzi mmeona hapa Eric Omondi tena ametengana na bibi yake. Mwanamke mrembo hananga maneno, amemzalia mtoto kijana, yani unamuachanisha tu namna hii kimadharau. Kwa sababu wamezoea kulalanga na wanawake huku nje ovyo ovyo. Hata wakati mwanamke ako na asili au na hasira hawajui kumbembeleza. Yeye ni heri hata toke kwa nyumba aende huko Turkana ama aende Kisii, aende kujengea watu manyumba huko akitumiwangwa pesa. Unaona? Badala yake kwa nyumba akibembeleza bibi yake. Sasa bibi ameenda. Amesema mimi enough is enough, nimechoka. Hao ndio wanaume ambao ni wa siku hizi. Mtu kama Mulamwah, sijui kama ni content ama ni ukweli. Nasikia tu kwa mtandao ya kwamba Mulamwah tena ameachana na bibi yake Ruth K, sijui Ruth sijui nani. Amemwachanisha, ladies and gentlemen. Huyo mwanamke na vile anakuanga na makalio, anakuanga na kiuno ndogo na makalio mazuri, ladies and gentlemen. Mwanaume tumekuwa tukiona vile anafaa kuenjoy, tumekuwa tukimfikiria vile anaenjoyingi akiwa na mwanamke. Tena itakuwa aje tena ati sijui amemwacha tena ameenda sijui kwa nani. Lakini hapo mimi naona ni kama hiyo inaweza kuwa ni content, my friend. Mulamwah sidhani kama anaweza enda na mtu kama Gabriela. Hey, Cheryl Gabriela, my friend, ni mwanamke mwenye analala na wanaume. Juzi alikuwa na mzungu, juzi alikuwa na nini. Hao wanawake, ladies and hao wanawake wa TikTok, my friend, wacha nikwambie, ni shida tu kwa kina Hannah Benta. Huwezi jua ni nani wanalala na wao. Kwa hivyo sidhani kama Mulamwah wameachana, labda huenda ikawa ni kiki, labda ni kiki. Hao watu, my friend, wanatafuta mileage, unaona? Hao watu wanatafuta mileage, unaona? Labda views zimerudi chini, so lazima wajaribu vile ambavyo tena watatafuta vile watatrend, ladies and gentlemen. So mimi kama Jackson, guys, nimeweza ku appreciate hiyo harusi ya huyu mzee wetu kwa jina Indah. Unaona? Hata ingawaje nimeona pia wanaume wanasema, oh, hapana Jackson, wacha kukuwa mjinga bwana. Jackson wewe namna gani bwana? We know hii si mapenzi, hii harusi, my friend, ni cover up. Huyu mtu, my friend, alishikwa akihanya. Alishikwa akihanya na bibi akaamua kumpatia divorce. Sasa kwa sababu yeye ni mfalme wa nyimbo za nini, za ohangla ama nyimbo za mapenzi, akaamua kuenda kuapologize, akaamua kuapologize na akaamua mpaka kupeleka mahari. Unaona? Ndio ili asiwachwe na bibi, kwa sababu bibi alikuwa anamuuliza, unanihanya, nimekupenda, nimekuzalia watoto na kwetu hata hujaipeleka mahari na bado unanihanya. So huyu jamaa akaona huyu bibi akimwacha zile nyimbo zake venye zinapendwa zitakosa ladha. Unaona? So jamaa akaamua kuapologize kwa kuonyesha ubibi ya kwamba nakupenda, ndio bibi arudi chini. Na ni kweli amemanage kuenda kupeleka mahari na ameenda akatumia pesa mingi sana kuimpress bibi yake ili asimuache. Unanipata, ladies and gentlemen? Huyu jamaa, ladies and gentlemen, yeye ni waya ya umeme when it comes to mambo na manyimbo za mapenzi. Unaona, hata Wajaluo wengi hawajamtaka, wajasikia vizuri kuona huyu jamaa ameoa.
Hawajasikia. Wajaluo wote nimeona wakina Mali Safi, ladies and gentlemen, na Wajaluo wengine wengi wameita huyu jamaa mjinga sana. Hizo pesa angeenda hata nunue mahali ploti kubwa na ajenge. Hawezi kukua unaenda kununua mwanamke na mamilioni namna hiyo, na wewe mwenyewe umekomboa nyumba, my friend, unaishi kwa nyumba za kupanga. Ladies and gentlemen, ni kwa nini tunapangia watu maisha yao? Kama mtu ameamua kuwa bibi yake na harusi kubwa namna hiyo, ladies and gentlemen, sisi tunaingilia ndani aje? Gladys Wanga, ladies and gentlemen, wakiwa na Orengo, ladies and gentlemen, walifika kwa hiyo harusi, ladies and gentlemen, hata si harusi, walifika kwa hiyo rurashio wakiwa na furaha sana, wakiwa na furaha sana, wamekuja kusupport kijana yao, musician wao, mtu mwenye anaimbanga nyimbo mpaka unasikia furaha wakati uko na huzuni. Just imagine ndege zinamwagika kwa boma ya kina msichana. My friend, huyu jamaa wacha nikuambie, wa familia ya hiyo huyo msichana huko kwao, wacha nikuambie, wanashuhudiwa tu, wanashujudiwa tu na watu, wanaambia mama ulizaa mtoto mzuri, mama ulizaa mtoto mzuri. Yaani mtoto anavumilia ndoa namna hiyo. Na unajua, let me tell you, kuolewa na msanii, kwanza huyu mwanaume akosangi kazi. Karibu kila weekend anakuwa kwa mabaa akiimba na wakina MC Ogina Koko, wakina MC Ogina Koko. Ogina Koko ndiye alikuwa MC kwa hiyo pre-wedding. So hawa watu wakosangi kazi, wanaitiwangu wa makazi kila Thursday na mafriday huko hivyo, wanaenda kuperform kwa mavilabu, wanalipwa pesa mingi. Huu jamaa wacha nikuambie, amekuwa akisave hizo pesa plus ile tip anatoka nayo wakati anaimba. Kuna watu wanamjenganga pesa, wanamwekanga kwa mfuko, wanamjenga tu. Huyu jamaa by the time anatoka kwa hiyo klabu anakuanga na pesa mingi sana, ana save. Na pia wale matajiri wenye uwanga wako na pesa mingi, wenye uwanga anatumbuiza, wanataka kuwa rafiki yake, they are friends. So wakati amewaita wameitika. Imagine mtu kama Jalango anatoka na Range Rover kutoka Nairobi mpaka huko chini kwote anaenda kusupport muimbaji. Unadhani huyu jamaa unamheshimu namna gani? The only person mwenye hakunifurahisha na sikumuona kwa hiyo pre-wedding ni Bahati na Diana. Baha na Diana, nyimbo zao wakiwa na huyu Prince Indah, ladies and gentlemen, zinakuanga nyimbo nzuri sana. Ile wimbo ya Adhiambo. Ile wimbo ya Adhiambo yenye Indah wameimba na Bahati, ladies and gentlemen, hiyo wimbo inakuanga sawa sana. So nilikuwa na expect vile kwa hiyo wimbo watu walikuwa wakina MP Jaguar au watu wenye walikuwa wakuje pale wa represent vile kwa hiyo wimbo wanafanya, lakini hatukumuona, hatujui ni kwa nini. Unaona, hata ingawaje huyu Bahati, wakati huyu bodyguard wa, kuna wakati bodyguard wa Prince Indah alikufa akiwa amechukua gari na paka, alafu akafanya sijui accident mbaya sana akakufa. Watu walisema Prince Indah amemtoa sacrifice, ladies and gentlemen, kwa sababu ya zile mikwajo wanakuanga nazo. Unajua zile mikwajo wanatembeanga nazo zile zinakuanga zingine ni za nyoka, eh? So watu wanasemanga hao watu wanakuanga kwa Illuminati, wanakuanga kwa devil worshipper. So ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuweza kuona watu vile wanachamba huyu jamaa, unaona, na ili hali jamaa amefulfill chenye Mungu anataka, unaona, amefulfill chenye Mungu anataka. Huyu jamaa, my friend, let me tell you, huyu jamaa alikuwa amejipanga. Yaani ukiangalia huyu jamaa wakati walikuwa wanaenda kwa ile occasion pale kwenda kwa service pale kwa ile place yenye sasa kila kitu kilikuwa kinafanyika, walimaliza tena wakamaliza jioni tena wakaenda wakachange nguo tena wakaenda kwa after party mahali ambapo watu wanalewa wakijibamba, ladies. Yaani huyu jamaa, my friend, let me tell you, hey, na si harusi. Sasa sijui siku ya harusi itakuwaje. Amefanya harusi mzito kama ya Akothee. Hata ingawaje harusi za Akothee huanga hazilast. But huyu jamaa amefanya kitu ya maana sana. Mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, niko so happy, niko so proud to see a man ambaye after kuzalisha mwanamke mtoto bado ana still ona bado, yani anaona worth, anaona bado value yake. Unaona? Na hivyo ndio wanaume tunafaa tufanye. Wakati unaoa bibi, wakati bibi unamuoa, mnafaa mkae mkijua ya kwamba mwanamke mwenye amekuzalia mtoto ni tofauti na ule mwanamke mwenye hajakuzalia mtoto. So the more mwanamke anakuzalia watoto, anafaa kukuwa more valuable to you kuliko vile ambavyo ako valuable to you wakati ana mtoto. Unaona? So the more anazaa watoto, the more unaona uzuri wake. The more anakuwa na vidonda kwa tumbo wapi nini akipush, wakati huo ndio wakati ambao unafaa kuona value ya huo bibi. Lakini hii mambo unaamka asubuhi unaachana na bibi yako, ama unaenda unahanya bibi yako kama King Kaka. King Kaka alihanya bibi yake, bibi yake akamsamehe. Mwanaume akakujanga akagonjeka, bibi yake Nana akasimama na King Kaka. Jamaa alikonda mpaka akabaki mifupa. Nana alikuwa anatokanga job my friend, hata badala kwanza aende kwa nyumba kuona watoto, anaenda kwanza kushughulikia bwana yake. Anafika huko ana make sure ameenda amemuosha kwa hospitali, hata madaktari wako wanamuosha, anaenda anamuosha, anamchange nguo, anamlisha. Wacha bwana apone. Bwana anashikwa tena kwa baa my friend, akiwa anafanya ngono na akiwa mlevi kwa baa. Ladies and gentlemen, kuna vitu unaweza samehe lakini sio zingine. Kuna vitu za kusamehe lakini sio zingine. Wakati watu Nana aliyopata mzungu, mzungu akaanza kumshughulikia vitu zake huko kwa embassy ya kwenda Amerika, watu wakagundua whistleblower, wakakuja wakatangaza kwa mtandao. King Kaka akakuja akamtetea akasema, hapana, wachangeni content creator, mnaingilia familia yangu sana, hakuna kitu kama hiyo. Mimi na Nana tuko pamoja, hata nimetoka kwa nyumba asubuhi nikaacha wako poa, hata watoto mimi ndio my friend. Akidhani ya kwamba Nana ni mjinga bado ataendelea kumsamehe ama oh my God. Siku moja yeye mwenyewe ndiye alikuja hapa akasema, guys, ni ukweli, nimechoka kunyamaza, nimechoka kuvumilia, ndoa yangu imeisha, so nataka niwaambie kwamba sina Nana tumewachana. So guys, tafadhali protect your wife, protect your marriage. Mimi kama Jackson, I'm telling you, protect your marriage my friend. Protect your marriage, kwa sababu my friend, wakati unaachana na huyu mwanamke, wale wanawake wenye unaenda kupatana na wao, they are going to stay with you kwa sababu they just want to be with you, watu waonekane tu wako na wewe kwa sababu wewe ni jina kubwa, lakini wanajua kabisa kabisa you are not a good man when it comes to mambo na mapenzi. So wakishashiba na wewe watakuacha tu, unaona, watakuacha tu. Kwa hivyo you learn from this, learn from this, learn from this. So ladies and gentlemen, pale baada ya hiyo sherehe unajua, let me tell you something about hizi ndege zenye zilikuja pale. Zile ndege zenye mnaona zililetwa pale kwa hiyo harusi ama kwa hiyo rorashio, hizo ndege nyingi huwa zinakombolewa na 1 hour, zinakombolewa na 1 hour. Kwa hivyo hakuna vile hizo ndege zingekaa pale, na unasikia 1 hour wanalipishwa karibu 100, 150,000. So you can imagine mtu amekomboa ndege kutoka Nairobi na 150,000, alafu after kukuja pale kuonekana kidogo ni nini, anaamua kuenda arudishe ndege, kwa sababu the more masaa inaenda the more unalipishwa more. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Alafu hizo ndege mahali ambapo zilikuwa zimepakiwa ilikuwa very risky. Mliona wakati Oga Obinna ndege yao ilikuwa inaondoka, kuna mlevi pale jamaa ambaye hata sijui kama ni mlevi ama ni jamaa alikuwa anataka tu kutrend, asielewi. Jamaa ndio huyo my friend, akaenda akapanda akashikilia ndege, ndege ikachomoka na yeye ikaenda. Jamaa amehang Rambo my friend. Ndege kuenda kuenda mpaka, yani inasemekana watu walifuata hiyo ndege mpaka kwa kichaka huko kwa msitu. Inasemekana kama sio Oga Obinna kunotice kuna mtu amehang, hata nini pilot hakuwa ameona huyo jamaa. Ndio sasa huyo jamaa ndege ikaenda ikashuka huko kwa kichaka, jamaa akawachilia. But huyo jamaa angeshikilia hiyo ndege akiwa amehang namna hiyo, na si jamaa amepiga chuma. Unajua guys, wacha nikwambie, ukihang kwa kitu namna hii juu, uanga unachoka huku. Hauwezi jivuta juu ndio ushike ile chuma ndio upande ndio uende ukalie, hapana. Sasa jamaa alikuwa anachoka huku, unaona? Hangeenda sana. Hizi mikono zingechoka kushikilia tu nini chuma na zingeachilia namna hii. So huyu jamaa angeanguka chini kama mawe. So inasemekana hata huyu jamaa alichoka hata before ndege ipae chini. So alianguka, alipiga chini kama mawe, alichapishwa chini kama mawe, lakini uzuri alianguka kama ndege already ilikuwa inashuka chini kumshukisha.
So huyu jamaa alibebwa pale, alichukuliwa na watu raia wakampeleka hospitalini. Sasa huyu jamaa inasemekana ako hospitalini, hawajui kama huyu jamaa atapona ama atakufa, unaona? Kwa sababu hatujui amepasuka pasuka ama amefanya namna gani. But yeye mwenyewe ako uhai, but hatujui kama ako na internal bleeding. Hizi ndio vitu ambazo zilikuwa zina happen kwa hiyo harusi, na mimi kama Jackson ndio maana nimekuja hapa ndio niweze kuwaelezea muelewe, kwa sababu mambo sio mazuri, mambo sio mazuri hata kidogo. But thank you so much guys for listening. Please leave your comment on there on the comment section, like this video if this is the first time, pia uweze kusubscribe na nitashukuru sana. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Hey, hey, what's up, everybody? What's up, everybody? Your guy, the top is in the building. Yep. Happy new week, man. Happy new week. It's going to be an interesting week. We have a lot of amazing things coming out. It's been an interesting weekend. Yep. Yeah. It's an international event happened in Migori. Man, Prince Indah ameoa, man. Sema sasa wanawake kujinyonga. Janabi ameenda bwana. Watu, oh my God, Prince Indah bwana, what are you doing? It was nice. It was a very eventful event. And yeah, a lot happened. Yep, I pulled up in a chopper. Yep. Yeah. Yeah, I got a chopper in Mirari. Yeah, pulled up in a chopper, man. That was interesting. That was interesting. That was interesting. It was okay, it was a very interesting thing. Yeah. And then the Migori people welcomed us and it was amazing. Walitukaribisha na mbwembwe na furaha na mapenzi. Watu wa Migori, asante sana. That was amazing, man. Mlitukaribisha vizuri. It was a beautiful event. And then when you're leaving, this ninja decides to hang on a chopper. And the brother, what are you doing? Just hanging out. Just hanging out. I've seen the video of the guy being interviewed by some dude there. Ati bwana, chalo nade. Ati bwana, an bwana, idho ndege bwana, jogo dwa tera Nairobi. Yeah, so there's so much that happened between Nairobi and Migori in the chopper. You all know that I'm afraid of heights and I'm afraid of flying. I have a fear of flying, basically not even afraid, fear of flying. And somehow I was in a chopper and a lot happened, okay? So I'm going to break down what happened. I'm going to explain everything that happened. The chopper ride, it was very interesting. There's so much that happened in that chopper. Then also, there's so much that happened outside the chopper. There's so much that happened when we landed. There's so much that happened when we were taking off, when the guy hung on the chopper, how we saw him, myself and Mheshimiwa Bruno. And then also, penye tukamshukisha, alafu penye tulimshukisha, alisema nini. Like, a lot of things happened. And there's so much that I need to tell you, man. But I'm going to tell it to you on the 7th of June. Buy your ticket. Come through for my special stand-up comedy 1 man. The first time I'm doing one-man stand-up comedy. I'm going to be on stage for about 2 hours. It's going to be total laughter, tutacheka. You guys are going to laugh at my mistakes and you're going to be learning from them. And there's so much, man. I'm going to talk about my first heartbreak. I'm going to talk about my ex. Yeah, well, let's talk about that. I'm going to talk about Pinto. Yeah, this guy nearly cooled me bana in high school. Some dude over there. I'm going to talk about my bro. There's something that happened. I'm going to talk about my baby mamas. Yep. Let's talk about that one. I'm going to talk about high school situations. I'm going to talk about which one was also that one? There's another one. Eastleigh. There's a story about Eastleigh. I'm going to talk about Somalis. The situation in Somalis. There's so much. So if you want to find out more about what happened in Migori and what happened through my life, a couple of mistakes that I made that are very fun to learn and watch, My Mistakes. Tickets are now selling. We have an exclusive pre-sale, 1,000 bob for regular at the moment. And I think it's 2,500 for VIP, then 3,500 for a group of 5 people. But that's going to go up in maybe in less than a month's time. So get them now. M Tickets. M Tickets. The link is on the bio. You can get to M Tickets.
Nunua tiketi yako, enda kwa stories za Obinna, ukiangalia utapata link iko hapo, tap, get yourself that one and come. Let's have a good time. But in the meantime, congratulations, Prince Indah, man. Congratulations. Congratulations. You have a pretty wife. Yeah. It's the first time I'm seeing her and you're my friend. How is that even possible, man? Prince amekuanga ameficha bibi. Yeah, he's my boy, but we hung out somehow. I just never met the wife. Then I met the wife yesterday. I'm like, wait a minute. Kumbe umejua kuselect. Yeah, it was nice. A couple of politicians came through and they also had a situation going on that I will talk about on my special, man. There's so much, there's so much, there's so much. All right, today I ain't da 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 dying. Yeah, and also it's Monday. Obinna Show Live. Today is going to be crazy, man. We have the Mzizas. We have Gertrude Mungai. Yeah, Gertrude Mungai is going to be talking about Mastingo Deadly Deadly. Also, we have Aziza. We have Aziza Hashim. We have Kenyan Prince. Yeah. Kenyan Prince also. Who else? Who else? I think we have somebody else. Something else is happening. Yeah. So it's going to be an interesting week. Go out, win. I want you to win. And I hope you want me to win. But even if you don't want me to win, we're going to be winning, baby. Because when Jesus say yes, ain't nobody going to say no. Have a beautiful day.